Utata umeibuka juu ya dokumenti inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayodaiwa ni ya Wizara ya Uchukuzi na Usafirishaji nchini Tanzania juu ya taarifa ya awali ya ripoti ya ajali ya ndege ya shirika la Precision Air. Ajali ya Precision Air ilitokea katika eneo la Ziwa Victoria wakati ikitua katika uwanja wa ndege wa Bukoba na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24. Dokumenti inayosambaa inadaiwa ni ya Wizara ya Uchukuzi na Usafirishaji nchini na ikionyesha kuwa vikosi vya uokoaji vilichelewa kufika katika eneo la tukio. Ajali hiyo ilitokea muda wa saa 2 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa mujibu wa ripoti hiyo, boti ya kitengo cha polisi wa majini ilifika muda wa saa 7 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Nikinukuu katika dokumenti hiyo inayosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inaeleza hivi: boti ilifika saa 7 eneo la tukio. Baada ya kufika walikuwa na changamoto ya kuishiwa mafuta na oxygen kabla hawajafika. Mvuvi mmoja tayari alianza kutoa maiti zilizokuwa ndani ya ndege, taarifa hiyo imesema. Aidha, taarifa ya ripoti hiyo pia haijatoa sababu kamili ya nini kilichosababisha kutokea kwa ajali hiyo, ikisema kuwa uchunguzi bado unaendelea. Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania awali ilibainisha kuwa baada ya ripoti ya awali itafuatia ripoti ya uchunguzi wa awali inayotarajia kuchapishwa mwezi mmoja baada ya ajali na kisha ripoti kamili baada ya mwaka mmoja. Ndege hiyo ya shirika la ndege Precision Air ATR 42-500 yenye namba PW494 ilianguka kwenye ziwa Victoria mita chache kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba ikijiandaa kutua ikitokea jijini Dar es Salaam kupitia Mwanza. Ajali hiyo iliua watu 19 kati ya 43 waliokuwemo, akiwemo rubani na msaidizi wake. Utata unakuja pale ambapo hakuna mamlaka rasmi ya wizara iliyotangaza kwamba ndio imetoa ripoti hiyo. Global TV tangu usiku wa kuamkia hii leo Novemba 23 imekuwa ikitafuta mamlaka rasmi ili kuthibitisha ripoti hiyo na bado jitihada zinaendelea. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.